Angalia bonge moja la show hapa town. You got your boy T-Rock 360, you know the blonde kid. Alafu bila kusahau miraba minne. Last born.
Of course. Wewe haa vipi yani? Mbona kama haa imekuwa kubwa sana?
Kila nikitafutaga hiyo miraba napata shida.
Unaipata, unateseka.
Hasa kwa macho ya
Lazima uifikirie, ujiandae, uanze slow motion.
Yaani lazima nimchore.
Kido, kwenye macho ya kibinadamu unaweza usiione.
Nahitaji macho ya kiroho.
Macho ya kiroho. Deep inside. Hapa ni gani? Si ndio?
Nahitaji maombi sasa.
Sawa. Pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Facebook, Instagram na X, si ndio? Kuna posti la dondoo quiz kule tulikuachia siku ya jana Jumapili, si ndio? Kule Facebook, Instagram na Twitter tukikuuliza ni goalkeeper gani ambaye anaongoza kwa clean sheet kwenye ligi ya EPL. Wale ambao wamedondosha comment zao wakasema ni Peter Cech ndio ambao wamepatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na alikuwa na jumla ya clean sheet 202, kwa maana clean sheet kucheza mechi bila kufungwa goli lolote. Na aliopatia ni Ibra ___19, Mwasongwe Lawrence 9 pamoja na Meku TZ 3. Hao ndo wana ambao wamepatia, lakini bado una nafasi kubwa sana kujibu swali letu la leo ambao pia ni rahisi kinoma noma. Tuambie wachezaji gani wa Uingereza walioshinda kiatu cha dhahabu katika kombe la dunia? Hebu wataje hao wachezaji wa Uingereza ambao wamewahi kushinda kiatu cha dhahabu kwenye kombe la dunia. Drop a comment, alafu kesho Jumanne tutakupa majibu kuhusiana na hii dondoo ambayo tumekuachia tarehe na siku kama leo kuhusiana na hao wachezaji. Au vipi? Si ni fresh eh? Hey. Wakina Harry Kane labda.
Naam, tuko na mgeni studio time hapa leo, ladies and gentlemen, it's time for that introduction. Ajitambulishe kwenu ili mpate nafasi ya kukick off na yale maswali ambayo tunayo kwa siku leo. What's up? Karibu sana mzee ndani ya studio za East Africa TV 5 Select.
Asante sana.
Kamera hapo, jitambulishe nani unajua yuko studio time hapa.
Ya bana, mimi naitwa Chuche Bai, ni msanii from Tanzania, ni msanii from East Africa. Natokea katika vyumba vya Zamunda Empire. Yeah, it's Chuche Bai, I present from Shy Town.
Zamunda imekuwa silent sana, yani baada ya wewe kusikia kuitaja ndo nimekumbuka kumbe kuna Zamunda.
Kuna Zamunda.
What's up?
Yeah.
Nini inaendelea huko?
Zamunda ni crew ambayo tulioianzisha sisi, ambao hilo jina tulilipata kama kuna movie ushaona inaitwa I think Back to America.
Yeah.
Yeah, ndo jina tulilipatia mule. Tulikuwa tumesha yeah, tulikuwa tunaangalia movie, tunaangalia the way life wanavyofanya, wanafanyeje.
Mlikaa mkaa mnaangalia hiyo movie
Tukalipenda lile jina kutokana na sisi the way tunataka kuishi.
The Prince of Zamunda.
Yeah, kwa hiyo mimi ni Prince of Zamunda na crew langu.
Kwa hiyo unaishi maisha yule mwamba yule, anaamshwa asubuhi anaogeshwa na zile pisi ni.
Yeah, naishi si, exactly siishi kama anavyoishi yeye, lakini nimetokea kulipenda lile jina.
Aha, hatari. Nataka niseme hatari sana.
Yeah. Yes. Cause Prince of Zamunda na crew yangu inaitwa Zamunda. So it's Chuche Bai.
Nani CEO wa Zamunda?
CEO wa Zamunda ni meneja yangu mimi anayenisimamia, ndo CEO wa Zamunda.
The big boss.
The big boss.
Kwa kama leo hapo unasimama kwa niaba ya timu au unasimama wewe kama individual?
Mimi nasimama kama mimi,
Kama Prince.
kama Prince mwenyewe Chuche Bai. Yeah.
So kuna kanuni ambazo zinakuguide kufanya kazi kizamunda, na pia kuna ambazo unaweza ukafanya wewe kama wewe mwenyewe.
Yeah, of course kuna kazi zingine huwa sio mpaka nihusishwe mimi, lakini kuna kazi zingine pia huwa ni za kwangu mwenyewe out of Zamunda.
Au na ukifanya hizo za kwako mwenyewe, support ya Zamunda unaipata kwa namna yoyote, hata kama ni kwa udogo.
Yeah, support ya Zamunda naipata kwa kila hatua nayopiga, support ya Zamunda naipata.
Hii project ya sasa hivi ni nini umezungumza ndani yake?
Project ya sasa hivi ninazungumzia mapenzi yani. Nazungumzia kama sad story yani, mtu aliumizwa.
Oh, why sad?
Nafunga mwaka na sasa.
Kwa sababu ndo yalivyo mapenzi, hayana furaha siku zote.
Umetendwa.
Ni kutendwa.
Wewe ushawahi kupitia situation ya kupigwa na kitu kizito katika mahusiano?
Sana sana, si mara moja.
Wewe utakuwa na matatizo wewe.
Hamna bana. Kweli.
Haiwezekani kama sio zaidi ya mara moja.
Sio zaidi ya mara moja, na nafikiri labda tatizo langu labda ni napenda sana.
Nini?
Yeah.
Unaingia mazima, yani ukizama umezama.
Mazima yani, si mimi si test yani, naenda moja kwa moja.
Mambo ya miraba minne.
Hii ya leo inakamilisha idadi ya ngoma zako ngapi tangu umeanza muziki?
Tangu nimeanza mziki naweza nikasema labda hii na haikamilishi idadi rasmi kwa sababu bado nina kazi nyingi sijaziachia, ila kwa kuguess naweza nikasema labda ni
Hizo ambazo hujaachia si hatujajua.
Tunataka hizo ambazo tayari zipo, ukiadd na hii.
Tunaongelea zile ambazo idadi ya zile ambazo umezipeleka duniani.
okay, ambazo ziko open hapa.
Yes.
Ni nahisi inaweza kuwa nyimbo ya 20.
Ya 20.
Yeah.
Okay, umefanya ngoma 20 mpaka hivi sasa.
Ndio.
Tuna expect labda kuna ambao wamefanya labda ngoma 5, Tayari umeshaenda mjini.
Ndio. Ndio.
Ngoma 20 pengine zilitosha kukupeleka mjini to that extent. Unahisi labda kikwazo au wapi kuna sehemu ambayo inabidi tuiboost kidogo ufike kwenye level za A-list maybe?
Mi nahisi kwa sababu before naanza kufanya mziki nilikuwa sina watu yani wale wa kunisimamia, watu muhimu wa kunionyesha way kwamba bana wewe utapita, utafanya hapa, utafanya hivi. Then nilikuwa nafanya mziki kama kurecord and then ku release without any promotion.
Oh, yeah?
Umeona? So baada ya kukaa na kupata uongozi, so tumejua nini cha kufanya ili kuweza kufikia lengo.
All right, yeah.
Yeah.
Mnafanya kazi kimikataba au ni kwa sababu ni bro na tunajuana? It's all good.
Na tunafanya kazi kimikataba. Yeah, tunafanya kazi kimikataba.
Hautakuja kudaiwa milioni 500.
Hapana. Kwa sababu ni kazi ya kimkataba kwa makubaliano.
Unaweza kugonga ngoma ya 21 ikaenda viral.
Kwani hata hao walikuwa na makubaliano. Ndo hayo yaliwafanya wakatoa hizo milioni.
Lakini si tuna makubaliano tofauti. Mikataba huwa inatofautiana.
Haya ni kama tofauti. Inawezekana wewe ukitoka nenda tu. Magoma yaache. Au inawezekana ukitoka nenda na magoma machache machache tuachie.
Nyingine ya
Au channel hii tuachie.
Au anza upya alafu haya magoma haya ukiwa na perform tunakula
Na jina badilisha, na jina badilisha.
Tunakula hela.
Percent.
percent.
percent
Au jina badilisha, hili jina letu hili.
au jina usitumie Zamunda Prince tena.
Hili la kwetu hili.
Aliache.
We.
Ah.
Oya, producer ni nani, director ni nani?
Director anaitwa Medi.
Bilioni mabilioni matrilioni.
It's big.
Mungu akubariki uyapate haya.
It's this big. Thank you.
Rent.
Oya, ni time ya CHEMBA, ni time ya kuzungumza ile topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo.
Unazingatia afya yako ya akili na mwili kwenye siku yako nzima kwa kiasi gani? Kuanzia asubuhi tangu unapoamka mpaka jua linapo, akili na mwili, afya kwa ujumla.
Ni ya akili au ya mwili tu?
Afya. So afya ya akili na mwili pia, stress, kujiepusha na stress na vitu kama hivyo.
Yeah. Akili. Tuanze kwako bibie. Usijali, ladies are first. Unazingatia hilo swala, afya ya akili?
Afya ya mwili nazingatia sana. Ila ya akili
Chochote kitakachokuja kije.
yaani liwalo na liwe. Ila ya mwili najitahidi sana kwa sababu si unajua tena.
Unajua wazungu wana utamaduni wao, ile asubuhi wanafanya yoga. Hiyo yoga ni afya ya akili, kuiweka sawa.
Yeah. Yeah, you stretch kidogo nini.
Wana stretch ni afya ya mwili. Wakitoka hapo wana ma breakfast yao yale balance, ndizi imekatwakatwa yenye level ambayo isizidi sana, isipungue sana, ma eggs na nini.
Unataka kusemaje hapo?
Kuna mtu anaamka na chapati mbili na supu na soda baridi.
Na soda.
Na ni daily hiyo. Na ni daily hiyo hivyo.
Yaani daily ni hivyo, ni mtoli na chapati mbili. Ndo aingie mzigoni hapo, ndo anaamini anaenda kupiga kazi. Mchana aje akutane na pande na ugali.
Sema kuna baadhi ya kazi zinakulazimu tu ufanye hivyo.
Moja.
Asubuhi upige kitu heavy.
Hamna bwana.
Oya, kuna baadhi ya kazi inabidi ule heavy.
Yaani kuna watu kazi zao ina allow wao kula some meals.
Yeah.
Lakini sasa kuna watu wengine nyie mnaokaa na kila saa maofisini, yaani wewe unazunguka kwenye kiti. Au utembei au ufanye nini? Wewe uko kwenye kiti tu unaenda kuji.
Daily mchana unagonga zege.
Afu zege fulani imemaje kauka vizuri.
Rojo rojo lisikauke sana.
Lisikauke.
Tomato yako, kachumbari yako, sijui ukwaju, sijui.
Nataka na kasoda kabaridi.
Maji umekunywa sana saizi hii.
Hiyo yenyewe ya kuforce ile kiu ya chakula.
Yaani hiyo ni kiu tu ndogo, lakini hizi kiu zingine zote zinatibiwa na vinywaji tofauti na maji. Anyway, kwako vipi?
Mimi binafsi bana, mimi mwenyewe pia mimi nazingatia sana afya ya mwili. Afya ya akili mara moja moja sana.
Mara moja sana. Unajua afya ya akili tukizungumzia kuizingatia ni ile kwamba ngoja niende beach nikarefresh. Ile ni afya ya akili.
Ni meditate kwa vitu fulani.
Ngoja niende nikaangalie movie fulani ni relax.
Nini afya ya akili? Sio kwamba unatakiwa ujiepushe na mambo ambayo
Kuna ile unaifanya akili iwaze tofauti na kile ambacho technically ni lazima ikiwaze. Unajua kuna ile una shida na hela.
Yeah.
Asubuhi, mchana mpaka jioni unawaza matatizo ya hela. Inafika jioni unasema tu, ngoja nikaangalie movie. Ni refresh mind. Ile kitendo cha kurefresh mind ni mazoezi ya afya ya akili.
No.
Balozi mzuri sana wewe.
Mimi ni kati ya watu ambao wanajali sana afya ya akili.
Kuliko ya mwili.
Vyote, lakini yani mimi obviously naendaga mazoezi na nini, kula na kula in a very distinct way.
True.
Kama kuna aina fulani nimekula mchana, usiku nitabadilisha au nini, au saa nyingine kuna budget nitaikata. Lakini kwenye swala la afya akili na huwa na consider sana. Sometimes naamuaga tu ngoja nijifungie, niweke simu kwenye safe, niweke muda fulani, baada ya labda masaa mawili matatu ndo safe nifanye nini, ifunguke.
It's okay.
Kwamba siwezi kuifikia, siwezi kuigusa mpaka hayo masaa. Hiyo ni kuifanya mind relax. Unaweza kuwa huko sehemu unasema, "Hey, niko beach, ngoja ni refresh mind," lakini uko busy na simu yako bado una chat.
Yeah. Distraction zile zile.
Sasa hapo inabidi wakuelewe vizuri, maana watu wanaenda kama hivyo, tunaenda beach just to relax and whatever, but wako hivi.
Wanabeba na masimu. Wana kila saa kujisnap. Huwezi kwenda beach kila saa unapiga mapicha, unapiga mapicha. Tayari akili yako inakwambia kuna watu inabidi waone uko beach. Kuna watu wanatakiwa wakuone uko beach.
Yeah.
Posti, post.
Wasipokuona beach, una maisha. Tayari unajipa stress.
Umeenda vacation, mapicha mengi.
Minyoosho anakwambia.
Unabeba mpaka mpiga picha. Eti we nani mpiga picha Zuchu za Chali? Twende, naenda Zanzibar, twende ukanipige picha. Tayari unajipa stress mwenyewe kwamba kuna watu nahitaji kuwafurahisha.
Nijifanye kama
Wakati kuna watu wakienda vacation bro, simu tupa kule, ofisi tupa kule. Kuna mtu yuko likizo lakini anawaza ofisi.
Kila siku mimi nikienda likizo tabidi kwanza nibadilishe na nilio.
Like.
Sijasema like.
Ngoja kwanza tuje kwanza straight kwako.
Lakini
Afya ya akili je?
huwa nazingatia pale ambapo nina uwezo na naweza kumudu, lakini kuna vingine vinakujaga yani like unajikuta tu vishaingia kwenye akili unaenda navyo hivyo, lakini vile ambavyo naweza kuvimudu, let's say labda nipo kwenye stress fulani, kuna kitu kinanitatiza, kama nimeshindwa kukisolve kimenichukua, basi sitaendekeza kukiwaza sana ili kisije kikani haribu kiakili. So naweza nikafanya kitu ambacho kitanifanya nisahau kwa muda fulani, though baadaye nitakumbuka, nitaandaa mbinu za kukiepuka, lakini yeah, so nafanyaga hivyo.
Tackle down.
Lakini za mwili pia najitahidi kwa extent yangu kwenye msosi pale ambapo naweza kula kwa wakati na kula kile ambacho kinastahili. Mazoezi pia kadri ninavyoweza kufanya mazoezi yote yale na yale yote mimi nafanya, so kujikeep mwili wangu ukae vizuri. Unajua viungo usipovitumia muda mrefu sometimes zinaweza vikaa useless, unajua miguu nini.
Mimi kuna mtu juzi akaniambia najisikia vibaya nini. Nikamwambia kunywa glass ya maziwa. Just take a glass of milk, kunywa. Baadaye akaniambia, ah, nimekunywa ile glass ya maziwa nimejisikia poa. Nikamwambia yes, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu huwa mnavi neglect. Yani unajua wanaposema kwamba a glass of milk, one glass of milk per day keeps the doctor away, wanamaanisha, 3 liters per day keep a doctor away, wanamaanisha.
Of course, yeah. Mimi natamani
Lakini mtu hanywi maji asubuhi mpaka jioni,
yani alafu na
Tatizo.
akisikia kiu anasema na kiu ya bia.
yani
Na kiu ya kasoda kabaridi.
au akisikia kiu anasikia kiu ya vitu vingine kabisa.
Mimi niko addicted na soda fulani, yani nikinywa yani najisikia tayari. Hiyo ni afya ya akili.
Na ukifikia hatua ya kuwa addicted na vitu kama hivyo, unahitaji msaada mkubwa sana pia.
Yes. Me I always tell people pia hobbies pia huwa kuna hobbies zingine sio hazikutulizi afya ya akili.
Yeah, I had.
Kuna hobbies zingine zinaongeza stress.
Yeah.
Let me labda ask you labda about games.
Yes, no, ndio naenda huko.
Yeah.
Mimi na gaming station. Nimetumia hela nyingi sana kuinvest kwenye ile gaming station, lakini huwezi amini. Naweza nikapoteza masaa 4, 5, niko nacheza game na watu na nini. Nikitoka pale I'm like,
Yeah.
mind ime refresh.
Very fresh.
Hata usingizi ukiingia unalala vizuri kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu mwingine.
Mwingine.
Yeah.
Hujawaza hapo kodi, hujawaza sijui ile pisi inanizengua ile, yani kila nikiambia nione ipokee simu, unaona?
Hivi
Hujawaza hayo mambo.
labda kama nyinyi hamtakuwa na majibu, mtu wa daktari wa afya akili atanisaidia siku moja akija hapa. Kufanya mapenzi kuna si nisemeje. Kuna watu wakiwa na labda na stress anaenda kucheza game na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kufanya mapenzi ni part ya kujiheal kutokana na stress au ku
Inategemea unafanya na nani.
Dokta anakujibu.
Dr. Love.
Dokta anakujibu.
Inategemea unafanya na
Inategemea
Oh my
nani.
unafanya na nani, okay?
God.
Inategemea unafanya na nani. Kuna mwingine unaweza ukawa unafanya naye kwa sababu ya
Mtaalamu, mtaalamu.
Ku release
kurelease stress zako, lakini ukabeba stress zake.
zikaongezeka.
Sijui umenielewa?
Mtaalamu.
Umemaliza na kuanza kukuambia stress zake sasa.
Yeah.
Umemaliza kufanya mapenzi, umelala pembeni unasema sasa nimepunguza stress. Anaanza kukuambia unajua sina kodi. Yaani hapa sio nini?
Kuongezea vingine.
Yaani hapa nacheza mchezo. Lakini na vikoba. Tayari wewe hapo sasa huja relax.
Yeah, sure.
Ongeza stress.
Unaanza kuwaza sasa huyu namsaidiaje maana mimi kaishanisaidia stress zangu.
Tayari.
Sasa so inategemea unafanya, but if you're doing it with mpenzi wako kwa yani ni sawa sana Unafanyiwa massage na kichwa kinauma, unajua nini?
Na ukifanya kwa passion pia.
Yaani ni pleasure ambayo pia inakutake kwenye ulimwengu wa stress ambazo nazo, lakini inategemea na nani. Kuna wengine unaweza ukabeba stress zao nyingi sana. Ukabeba stress nyingi sana. Yaani mpaka unatoka pale unaweza sasa nilienda kufanya
Nime double stress.
nini? Double stress zangu na zake.
Yeah.
So it depends with who you're doing it. If it's somebody you're intimate with, yes, it does relieve you of the stress. Sababu kuna ile moment ya mmeshamaliza sasa. Mnakaa pale mnaangaliana. Kuna yale maswali ya kijinga jinga huwa yanakujaga pale. Hivi kwanza kuna yale utakula ndo ule au unakula pakula. Yaani unajua kuna vijokes fulani stress zinaanza kuondokea huko.
Kwanza stress zinaanza kuondokea huko.
Hata mtu ukimwambia sasa na njaa, yaani na njaa hapa, anajua anaandaa nini.
Unajikuta mwepesi, ni mambo yana
Sasa na njaa anakuambia sasa utaenda kula wapi sasa? Sio tena, sio mimi nikuandalie.
Au utafanyaje?
Wewe sasa utafanyaje? Au ndo unaenda kula huko sasa ukienda. So yeah, I think it depends with me.
Basi vijana wanabidi wananiliwe sana.
Wawe makini.
Wawe makini.
Dokta, swali la mwisho. Hivi ma overthinker na wenyewe wanakuwa na shida ya afya ya akili?
Of course, everything over, something that ambayo ni over tayari is a problem.
Okay.
Overthinking is a problem. Hutaki kuwa overthinker. Ndio maana unaonaga watu ambao wanafikiria sana wanasahau baadhi ya vitu. Wanasahau kuwa wasafi, nywele ya chani, anatoka ndani rafu rafu, you know, kwa sababu he's an overthinker. Everything important yeye anafikiria, anasahau hata zile small details. Ushai kuona picha za Albert Einstein, ushai kumuona amenyoa nywele? But he was one of the smart ones, na pia amekuwa considered kati ya watu ambao pia walikuwa na afya, tatizo la afya ya akili kwa sababu ya kufikiria sana. So anything ambacho ni too much ni tatizo.
Safi. So umedondoka humo.
Okay.
Hata msanii kuwa na manyimbo 200, wakati nina nyimbo 200 nimeziandika nyimbo 100. Wewe unaandikaje nyimbo 200? Alafu umetuachia 7.
Kama wanasemaga tu kama wale wadada, nywele yangu ya milioni 5 na nywele imekaa kama ya 70,000.
Mimi siolewi bila bilioni 2 siolewi.
Wala
Wale bila bilioni, mimi mahari yangu bilioni 2, wewe na
Hata wale wana matatizo ya afya ya akili.
milioni 2 unaijua?
wewe.
Wewe unaijua?
Wewe. Hata princess haolewi kwa bilioni 200. Wanajadili. Kuna watu wanaolewa kwa ng'ombe wewe.
Yaani mimi
Kuna watu wanaolewa kwa kikombe cha maji. Mtu anauliza wewe mahari yako unataka iwe nini? Mimi kikombe cha chai.
Na ameridhia of course.
Si ni culture yenu.
Mari anataja taka masaf tu.
Anataja bibi harusi. Nataka tu Quran.
Taka jalbib.
Yeah, mambo kama haya. Mimi naona nataka ni nani. Bro, wakufollow wapi mashabiki ambao wanaangalia sasa hivi ili kuweza kukeep up na muziki wako?
Naam. Bana, mi wanifollow napatikana Instagram, napatikana Facebook, napatikana Twitter, napatikana TikTok. Ndio kwa jina la Chuche Bai. Instagram napatikana kwa Chuche Bai 1 and Twitter napatikana kwa Chuche Bai, Facebook Chuche Bai.
Yes. True that.
Yeah.
Naam, kwa ushauri zaidi kwa wale ambao wangependa mawaidha na ushauri zaidi na maswali kuniuliza zaidi ili niweze kuwajibu vizuri zaidi, unaweza ukanifollow Instagram sasa hivi kwa kupitia TY360.
kutoka kwa dokta, daktari, daktari.
Niko pamoja na wewe.
Kwenye ushauri wa mahusiano, modo_255 Instagram.
Kido TZ on all social networks.
Mashauri ya fashion.